Mic ya pili, mtu mzuri wa kutusomea ambaye atakuwa anatusomea. Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari ya
Yangu tatembea na wewe
tatembea nawe pamoja
pamoja na wewe,
na wewe, pamoja
pamoja
na wewe,
na wewe
katika safari yangu tatembea.
katika na wewe.
Amen, amen. Asante sana kwa kubaki, maana namshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena. Jana niliongelea point moja kwa habari ya ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu. Tunaongelea juu ya ahadi za Mungu. Na leo tutaendelea kwa upana zaidi. Tulisema ahadi za Mungu hazianguki au hazishindwi. Na tafsiri moja kwa moja kutoka Kiingereza, which is never fails. Namba 2, kama unaandika, ahadi za Mungu zinadumu hata milele. Ahadi za Mungu zinadumu hata milele. Zaburi 77, tuanze ule mstari wa kwanza hadi wa 8. Naomba yule anayesoma aende afungue. Twende Zaburi 77 1 hadi 8. Tutaangalia mstari wa 7 jinsi unavyosema. Twende.
Zaburi 77 mstari wa
No, naomba ongeze sauti kidogo.
Zaburi 77 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, nimpazie Mungu sauti yangu, naam nimpazie Mungu, naye atanisikia.
Ndio.
Siku ya taabu yangu nalimtafuta Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku, haukulegea. Nafsi yangu ilikataa kufarijika.
Ndio.
Nilipotaka kumkumbuka Mungu nilifadhaika. Nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia. Ulishika kope za macho yangu zisifumbuke. Niliona mashaka nisiweze kunena. Nilifikiri habari za siku za kale, miaka ya zamani zilizopita. Nakumbuka wimbo wangu usiku, nawaza moyoni mwangu, roho yangu ikatafuta.
Anauliza swali.
Je, Bwana atatupa milele na milele?
Atatutupa milele na milele.
Hatatenda fadhili tena kabisa? Rehema zake zimekoma hata milele? Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote?
Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote.
Mungu amesahau fadhili zake, amezuia kwa hasira rehema zake. Nikasema,
Huu ndio nini? Endele.
ndiyo udhaifu wangu huo,
Ndio udhaifu wangu huo.
lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona Daudi anavyojiuliza maswali, au huyo mtunga Zaburi. Amefika mahali kuna mambo yanamsonga. Hatimaye anakuja kujiuliza maswali. Anasema nimekesha, nimesema Mungu ameshika kope zangu. Ina maana kwamba hajafumba macho, hajalala. Sasa anauliza, je, rehema zake zimekoma hata milele? Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote? Lakini jibu linakuja kwamba huo ndio ulikuwa udhaifu wake. Alifikiri kwamba ahadi za Mungu yani zinaishia mahali, au zinaishia vizazi fulani, au zinaishia sehemu fulani. Umewahi kuona kwamba, au umewahi kuwaza kwamba Yamkini Mungu anapendelea watu fulani fulani. Yaani yamkini Mungu anatembea na watu fulani fulani. Lakini sivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaomba uniongezee sauti kidogo ya iwe na nini, sio napata shida. Ahadi za Mungu na namna Mungu alivyo, Mungu hufanya kwa kila mtu apendavyo. Hana upendeleo. Sio kwamba wengine wamependelewa zaidi, ila kuna tatizo ambalo lipo kwa watu kwamba kuna mambo ambayo niliyazungumza Jumapili kwamba unatakiwa kuongeza kabidii kidogo tu. Mwambie jirani yako kabidii kadogo tu, kabidii kadogo tu. Mnongoneze tu, mwambie kabidii kadogo tu. Yaani huo nikimkumbuka Bishop Rioba, kuna vitu ambavyo hata mimi mwenyewe siwezi kuvifanya. Kuna siku moja nimemaliza huduma, nimemaliza sasa nawaza narudi Dar es Salaam. Nilikuwa naongea na watu fulani. Sasa tukakutana, akasema sasa vipi? Ananiuliza hilo swali. Sasa vipi? Utakwendaje Dar es Salaam? Sasa sikuwa na jibu. Akasema nisubiri hapo hapo, nisubiri hapo nakuja. Yaani anachukua funguo wa gari, alafu ananiambia niingie kwenye gari, anani drive mpaka Dar es Salaam na kurudi mwenyewe. Unawaza sio rahisi, ghafla ghafla hivi, hajapanga kwamba leo ataenda Dar es Salaam. Lakini anaamua kuchukua hatua. Sasa wewe fikiria bidii ya huyo mtu. Mungu huyo anayeona sirini, hata mbariki kweli huyo mtu, hata muongeza huyo mtu, hata fungua milango kwa huyo mtu. Mungu hana upendeleo, ni kweli. Lakini kuna kitu kinaitwa favor kwa Kiingereza, sijui Kiswahili. Kiswahili ukisema upendeleo, kibali, yes. Na ndivyo ilivyo ahadi zake. Zipo zimekaa somewhere, na kesho tutaziangalia ahadi za Mungu ni zipi, zikoje. Lakini ahadi zake zinadumu vizazi hadi vizazi, zinadumu. Na fadhili zake. Alianza mtumishi wa Mungu asema Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema. God is so good. Anafanya mambo mema. Mungu wetu sio mambo mabaya. Mungu wetu sio Mungu wa mwezi. Mungu wetu sio wa kisasi. Ila Biblia inasema huwapatiliza kisasi cha watu, yani wanao sio mcha yeye. Lakini in actual fact anaacha mlango wazi kwa kila mtu. Na Biblia inasema Yesu amekanyaga shinikizo la hasira ya Mungu. Yesu ndiye amelikanyaga. Anamwambia Baba tulia kwanza. Akisema nataka niukate mtu, Yesu anamwambia Bwana ngoja niupalilie kwanza. Ngoja angalau ni mtume fulani aende akanisaidie kumsaidia kumshtua huyo mtu ili angalau ashtuke. Kwa hiyo Baba tulia kwanza, hasira yako isiwake kwanza. Angalia damu na sadaka niliyoileta kwako. Nakuta wewe mwenzangu unaendelea na maisha, kumbe Mungu anataka kushusha hasira yake, lakini anaamua kutulia kwa sababu ya utaratibu aliojiwekea na anaheshimu ule utaratibu wa sadaka ambayo Yesu ameitoa. Ahadi zake zinadumu hata milele. Mtu mmoja anasema amen. Sema tena amen. Zaburi 119 mstari wa 41. Biblia inasema wokovu wake ni sawasawa na ahadi zake. Naomba tusomee pale.
Mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako.
Unasoma mstari wa 41. 119:41.
41.
Yes.
E Bwana, Fadhili zako zinifunikie na mimi, naam wokovu wako sawasawa na ahadi yako.
Wokovu wako sawasawa na ahadi yako. Unaelewa hiyo shule? Wokovu wa Mungu unaendana sawasawa na ahadi zake. Na hiyo kesho tutaiangalia kwamba kuna kuwa na muunganiko mkubwa sana wa wokovu wetu na ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, jambo la tatu, ahadi zake ni faraja kwetu. Ahadi zake ni faraja kwetu. Hiyo hiyo Zaburi 119 mstari wa 50.
Hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu, ya kwamba ahadi yako imenihuisha.
Ahadi ya Mungu imenihuisha.
Wenye kiburi wamenidharau mno. Sikujiepusha na sheria zako.
Sikujiepusha na sheria zako. Okay. Okay. Zaburi hiyo hiyo mstari wa 58.
Nimekuomba radhi kwa moyo wangu wote, unifadhili sawasawa na ahadi yako.
Unifadhili sawasawa na ahadi yako. Nilisema jana ahadi za Mungu zinaambatana na agano lake. Mungu akiagana anaahidi, au akiahidi anaagana. Kwa wewe ulipookoka ulipokea ahadi ya Mungu, lakini pia ukapokea agano lake. Agano lake ni koje? Ya kwamba umepokea kwa damu ya Yesu Kristo wokovu wangu. Kwa hiyo wewe umetakaswa, umeagana nami, kuanzia leo wewe ni mtoto wangu na sitakuacha kamwe. Sema amen. Sema tena amen. Kwa vinaambatana. Okay, nenda Zaburi 148. Daudi anasema naitafakari ahadi yako. Huo 119, Zaburi 119 mstari wa 148. Deo umepotea tena.
Nilikuwa nimeenda 148.
Okay,
Mstari wa 148.
Mstari wa 148,
Neno la Mungu linasema, macho yangu yalitangulia makesha ya usiku, ili kuitafakari ahadi yako.
Kuitafakari ahadi yako.
Uisikie sauti yangu sawa sawa na fadhili zako. E Bwana, unihuishe sawa sawa na hukumu yako.
Okay, Daudi anaitafakari ahadi ya Bwana. Anasema naitafakari ahadi yako. Okay? Katika hiyo Zaburi 119 mstari wa 162.
162
Anasema naifurahia ahadi yako.
Naifurahia ahadi yako kama apataye mateka mengi.
Kama apataye mateka mengi. Endelea.
Nimeuchukia uongo, umenikithiri. Sheria yako nimeipenda. Mara saba kila siku na kusifu, kwa sababu ya hukumu za haki yako. Wana amani nyingi waipendayo sheria yako.
Wana amani nyingi waipendao sheria yako,
wala hawana la kuwakwaza.
Wala hawana la kuwakwaza.
E Bwana, nimeongojea wokovu wako, na maagizo yako nimeyatenda. Nafsi yangu imezishika shuhuda zako, nami nimezipenda mno. Nimeashika mausia yako na shuhuda zako, maana njia zangu zote zi mbele zako.
Okay, thank you so much. Unaona jinsi anavyoeleza, kuna kuwa na nguvu katika ahadi za Mungu. Mambo mengine haya yatakuja kutiririka wakati umezishika ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Daudi anasema nazifurahia ahadi zako. Ninazifurahia, napendezwa nazo. I'm enjoying your promises. Na ahadi ni nyingi sana. Ninazifurahia. Kanisa lazima tuzifurahie ahadi za Mungu. Lazima tuwe nazo, lazima tutembee nazo. Why are we existing? Kwa nini sisi tuwepo hapa duniani? Ni kwa sababu kuna ahadi tumeahidiwa. Kwa nini nahangaika kuhubiri Injili? Kwa sababu kuna ahadi imewekwa katika hilo.
Sio tu kujifurahisha na nijulikane ya kwamba na mimi naweza kuhubiri kama wengine. No, there is the promise. Maana amesema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, na atakayeamini that's the key. Huo ndio ufunguo. Kwa nini tunahubiri? Ni kwa sababu watu wataokoka. Mhubiri yoyote atafurahi watu waokoka. La sivyo niambie wewe ni Yona. Maka Yona alihubiri siku 3. Jamaa anatoka mwisho wa mji mpaka mwisho, mwanzo wa mji mpaka mwisho wa mji. Na mji wa Ninawi by then ulikuwa na uwezo kutembea siku 3 bila kuumaliza. Yaani Chicago ni mji mkubwa na watu milioni 8 point ngapi? Milioni 9.7 pamoja na vitongoji vyake vyote. Unaweza ukatembea siku nzima ukaumaliza ule mji. Kwanza mji wenyewe downtown unatembea tu masaa machache umemaliza. Sasa Ninawi unatembea 3 days. By then hiyo ni BC. Kuonyesha maendeleo hayajaanza sasa. Na ulikuwa ni mji mkubwa. Alafu Yona anahubiri akitarajia kwamba Mungu kweli atashusha moto. Huyo mhubiri alikuwa ajabu. Kama kuna manabii, ninasema manabii wa kinyongo, Yona alikuwa namba 1. An attitude prophet. Yaani alikuwa na kinyongo cha ajabu sana. Kwanza alikataa kwenda kule alikotumwa, akaenda Tarshish. Yani ukiangalia bahari ya kati, yani tuseme Mediterranean Sea, na huko alikokwenda ni it's a different direction. Anaenda nchi nyingine kabisa. Wakati ametumwa Tarshish, ametumwa wapi? Ninawi. Listen, hiyo ni drama ya kutosha. Naipenda sana movie ya Yona. Huwa naiangalia na watoto. Yona alikuwa nabii, Jonah was a prophet. Yaani naifurahia sana ile movie nikiangalia. Yaani huwa nacheka. Nasema jamaa alikuwa akili yake ilikuwa mbovu sana. Tatizo la Yona ilikuwa ni ubaguzi wa rangi. Kwa sababu hawa hawakuwa Yahudi, hawa ni wa mataifa. Kwa hiyo acha waangamie tu, potelea mbali. Akachukuliwa na samaki, alafu akatemwa ufukweni. Na listen, hakutemwa Ninawi, maana Ninawi haiko baharini. Ilibidi atembee mwendo mwingine afike kule alikotumwa. Cheki adhabu aliyopewa. Anaenda kwa manunguniko. Akaanza, Ninawi utaangamizwa baada ya siku 40. Bwana atashusha moto. Mfalme akasikia, akatangaza kufunga. Alafu mfungo ule na sijawahi kuona mfungo unafungwa mpaka kuku walifunga, mpaka wanyama walifunga, watoto wachanga walifungishwa, wakavaa magunia, wakaweka vichwa vyao, wakaweka nini, majivu. 3 days bila za Mungu akasikia toba ya Ninawi. Alafu yeye akaenda akakaa mbali kilimani, anaangalia jinsi moto utakavyoshuka. Harakaramasandarabu. Shuka Bwana. Yes, watakoma hawa. Moto haukushuka. Alafu jua likamchapa vizuri. Akalalamika. Mungu akaotesha mti wa kumfunika. Akaona raha kwele zao. Haleluya, afadhali. Sasa Bwana vipi, moto utashuka au haushuki? Mungu yuko tu. Alafu ghafla mdudu akaula nyumbu, akaupiga, akafu jua likawaka, akaanza kulalamika tena. Yaani mpaka kitabu kinaisha Yona analalamika tu. Wakati Mungu anajua, kwa sababu anaelewa. Na yeye haendani na, yani haendi kinyume na kanuni zake. Ukitubu umesamehewa, that's all. Ndio njia zake. Okay, tumemwona amefanya makosa sawa, lakini ametubu.
Sasa bado mnamng'ang'ania tu, bado mnamwambia hufai wewe. No, Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu kutoka kaskazini mpaka kusini, magharibi, mashariki, anamtenganisha kabisa mbali na uovu. Wakati nyinyi mnaendelea kumhukumu, jamaa anapeta tu anakwenda. Mpaka unawaza sasa, Mungu wewe sasa mambo yako mbona hatuelewi? Haya aliyotufanyia ujamaa hatuelewi. Lakini kumbe Mungu ni Mungu wa kanuni. Tena hiyo naongeza kitu cha pili, cha tatu. Maana ni Mungu wa agano, Mungu wa ahadi, lakini pia ni Mungu wa nini? Wa kanuni. It's a principle God. Kwa sisi kama watu wa Mungu tusipofuata kanuni za kimungu tumekwisha. Na kanuni zake zimefungwa kwenye neno lake. Neno hili limemweka Mungu kwenye, kama kuna kitu kinamweka Mungu kwenye kiboksi ni neno. Otherwise huwezi kumcontain Mungu. Haiwezekani. Kwa hiyo hata ahadi zake anaziangalia azitimize. Yaani hawezi kwenda kinyume na kile alichokisema. Acha tu huu namna eti moto haupo, kuzimu hakupo, sijui mbinguni nini. Kuna watu wako kwenye mitandao wanakesha asubuhi na mchana, oh sijui nini, hatutaenda mbinguni. Wewe, yaani Mungu huyu hako kapumzi akikazima tu umekwenda. Yaani hii oxygen hii, alafu hii oxygen jinsi tunavyoipata ni vya ajabu sana. Limekaa tu hewa linavuma tu linakwenda, alafu iko balance, ikizidi tumekwisha, ikipungua tumekwisha. Sasa tangu dunia iumbwe, oxygen haijapungua, haijaongezeka, iko vile vile, iko balanced. We fikiria, wamefanya uchunguzi wanasayansi, mchanga unatoka Afrika kwenye jangwa, ili jangwa la Sahara, unaenda mpaka msitu mkubwa wa wapi? Wa Brazil. Unaitwa nini ule msitu? Amazon. Yaani mchanga unasafirishwa na hewa unaenda mpaka wapi? Amazon. Alafu unakuwa rutuba juu ya miti ya Amazon. Ile Amazon inazalisha uchembechembe uhai. Alafu hiyo ni kama mvuke unatengeneza limto likubwa juu angani, unapenya mpaka unaenea dunia nzima. It's amazing. Very amazing. Dunia imekuwa balanced na kila kitu kimekuwa balanced ili wewe uweze kuishi kwa amani. Sema tu shetani, yani huyo jamaa tukimshika siku moja tutamshughulikia. Kuna mtu aliomba shetani kufa, hafi yule. Amewekwa siku yake. Mauti na shetani na nini vimewekwa na kabu whatever kwa ajili ya siku ile tu. Ila sasa hivi acha sisi tumpigane naye mpaka tufike mbinguni. Sema amen. Sema tena amen. Kwa tuna exist kwa sababu za ahadi za Mungu. Na huondolewi wewe mpaka ahadi za Mungu zitimie katika maisha yako. Sema tena amen. Namba 4, Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. Fungua Waebrania sura ya 10. Hapo tutatulia kidogo. Nataka hiyo ingie kabisa vizuri. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10. Nafikiri iwe Waebrania inatupa mambo makubwa sana. Hebu anza mstari wa 19.
Neno la Mungu linasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Unanielewa hiyo eh?
Njia ile iliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, Yani mwili wake.
Pazia, yani mwili wake. Yani hapo kuna double, mwili wa Yesu lakini pia mwili wa kanisa. Yani kanisa ni mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Unanisikia vizuri? Unasikia vizuri? Anasema hivi, tuna ujasiri Paingia patakatifu. Hiyo Waebrania 10, tunasoma Waebrania 10:19, wengine tumeacha. Alafu anasema hivi, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya. Yaani kulikuwa na njia ya kale ambao wana wa Israeli walikuwa wanaitumia. Na hiyo njia ya kale walikuwa wanatumia, ngoja nikueleze. Walikuwa wanafanya hivi, walikuwa na hema ya kukutania. Walipofika jangwani wakajenga hema ya kukutania. Alafu ile hema ya kukutania wakaigawanyika katika sehemu kuu tatu, okay? Sehemu ya kwanza ni ua wa nje ambao kila mtu anaenda, kila watoto, akina mama wote na wote ndugu na wanaenda. Lakini kuna inatengwa sehemu inaitwa patakatifu, wanaingia wale manini makuhani au wana wa Lawi. Wanaingia pale wanatoa sadaka, alafu patakatifu patakatifu anaingia mtu mmoja tu, na huyo anayeingia anaingia mara moja. Kwa nini? Kwa mwaka, na anachaguliwa kwa kura. Mara nyingi alikuwa ni Haruni, once per year. Alafu anaingia amefungwa kamba, mguu mmoja amefungwa kamba, mguu wa pili amevaa njuga. Kwa hiyo akiwa anafanya huduma ndani patakatifu patakatifu, huyo mtu sasa wanamsikia akitembea, bado wanasema yuko hai, hajafa. Na wasipomsikia kwa muda mrefu itabidi wavute kwa kamba ili atoke, atakuwa ameuawa. Kumbuke ilitokea kwa Zakaria. Wakashangaa Zakaria kwa nini amechukua muda mrefu, kumbe anaongea na malaika. Amerudi Zakaria, Zakaria vipi ndugu yangu, mbona imekuwa hivyo? Amekuwa bubu. Kuonyesha hiyo mahali sio pa kuchezea. Lakini siku alipokufa Yesu Kristo, Biblia inasema pazia lile ambalo lilikuwa linatufanya sisi tusiingie likapasuka kati kati. Leo hii hakuna cha mtoto, hakuna cha mwanamke, hakuna cha mataifa, wote tunaingia kupitia kwa Yesu Kristo na kupitia kwa kanisa. Sema kanisa. Mwambie jirani yako usilidharau kanisa. Unajua wale Mafarisayo walikuwa wanaomba hivi. Ndio maana Yesu aliamua kushughulika nao vizuri sana. Anasema Mungu nakushukuru, mimi nafunga mara ngapi? Mara tatu kwa wiki. Anasema Mungu nakushukuru, mimi sio mataifa. Ndivyo walikuwa wanaomba. Alafu Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi sio mwanamke. Ndivyo walikuwa wanaomba. Hao jamaa wa ajabu sana. Yaani huyo ni kuhani ndiye anavyoomba. Ni Farisayo. Ndio maana Yesu anasema ole wenu Mafarisayo. Yaani nyinyi mnasafisha nje lakini ndani ni makaburi yenye mifupa. Ina maana roho zao likuwa chafu. Na wanataka wafanye service mbele za Bwana. Yesu aliwatolea nje sana. Yaani kama kuna ugomvi Yesu alifanya, hakufanya na Herode sana, alimwacha tu, alimwambia mbweha mara moja basi akaacha. Hakufanya na Mrumi hata siku moja. Yesu katika mahubiri yake yote hakusema utawala wa Kirumi. Sijui kwa nini, I don't know. Okay, tuendelee.
Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia,
Ametuanzia iliyo hai ipitao katika pazia, yani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya nani?
yani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu.
Ya Mungu.
Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa mili kwa maji safi.
Wenye moyo wa kweli, utimilifu wa imani mbaya, tumeoshwa kwa maji safi.
Na mlishike sana ungamo la tumaini letu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Ni mwaminifu.
Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika pendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri ya muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Tuangaliane sisi kwa sisi na endelea kukusanyika pamoja, desturi ya wengine, tuonyane. Kufanya hivyo inakaribia. Kwa hiyo unapopigwa vizuri na neno la Bwana, Usinungunike, sikiliza, usimue mjumbe. Mjumbe yeye ametumwa. Usimue mjumbe na ujumbe wake. Nasema usitupe mbeleko na nini na mtoto. Usimwage maji na nini na taulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna wajumbe wengine wakorofi, ila nafikiri mimi ni mjumbe mwema. Biblia inasema tuonyane. Kuonyana ni sehemu ya kukusanyika pamoja, la sivyo hatutafika. Maana vita vyetu si juu ya damu na nyama. Kila mtu hapa anapita mapito yake. Kila mtu hapa ana hulka zake. Kila mtu hapa ana tabia zake. Wengine tabia mpaka wanasema mimi kabisa, na wanajua nina hasira. Sasa unatujulishaje una hasira? Wewe hasira achana nazo. Sema amen. Biblia inasema hasira zinakaa kifuani mwa mpumbavu. Siku moja nilikasirika, mke wangu akaniambia, kumbuka mpendwa, hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu na wewe sio mpumbavu. Yaani nikasema Mungu nisaidie tu, nimekasirika lakini inauma kweli. Neno linakubana vizuri. Kweli unajua hivi kweli mimi sio mpumbavu, si ndio jamani? Ngoja niache hasira. Nalia kabisa, unaona? Kuna watu sasa wanatanguliza hulka zao badala ya kutanguliza neno la nani? Neno la Mungu. Acha Mungu akushughulikie tabia zako, azitoe, anaziondoa. Na ndio maana nilizungumza kuna tofauti kati ya kuokoka na tofauti kati ya kutakaswa. Kuokoka ni hapo kwa hapo pap, lakini tabia kubadilika zinachukua miaka. Jamaa alikuwa jizi, unafikiri ataacha hapo hapo kwa hapo, hata nere kidogo atatamani, oh, anatubu na Mungu anamchukulia tu, lakini baadaye anaacha kabisa hizo tabia. Nakumbuka siku moja jamaa alijazwa Roho Mtakatifu akiwa amelewa pale, ameingia tu mlangoni, Roho akamuingia bila kuwekewa mikono. Lakini sasa unafikiri ataacha tu ghafla? Kwa sababu hili ni namna limekaa mpaka kwenye akili zake, inakuwa ni tabia ya mtu. Na kitu kikifanya mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, inakuwa ndio tabia yako. Wewe nenda kajaribu. Ukitaka kujua, amka asubuhi siku moja, siku ya pili unaamka the same time, siku ya tatu unaamka the same time, ghafla inakuwa ndio tabia yako hiyo. Akili yako inakuwa inaungana na hicho unachokifanya kila siku. Ukiwa mwombaji unakuwa unaungana na hicho kinaendelea. Inaendelea mpaka afu wanasema kabisa, ukitaka kufanikiwa juu ya jambo fulani, au kwa mfano ukitaka kufanikiwa kama unataka kuwa mwimbaji mzuri, wewe chukua tu masaa 20 na ngapi, masaa 21 tu au masaa 20, zinakuwa ndio credit zako. Hizi 80 ni strategy, lakini 20 yanatosha kabisa kutoboa mahali. Bwana asifiwe watu wa Mungu, kwa sababu utakuwa umejipatia ujuzi. Hasa anasema msiache kukusanyika pamoja kwa sababu ni desturi. Anasema bali tuonyane kuzidi kufanya hivyo kwa anasema yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Na hapo nataka pia tuangalie kidogo. Wakorinto wa pili. Hapo tunamuona Paulo sasa. Na kesho tutatembea na Paulo katika masafa marefu. Kati ya watu ambao wamebadilisha maisha yangu, mmojawapo ni Paulo. Nilipokuwa ninachukua masters yangu, no, nilipokuwa nachukua doctorate yangu ambayo bado naendelea nayo, sijui nitamaliza lini, kwa sababu ni mlima refu kwa kweli. Credit ni nyingi, alafu unafanya ukiwa na watoto, ukiwa na kanisa, ukiwa unasafiri. Nakumbuka kuna kipindi nilikuja hapa nilikuwa na submit paper zangu, yani kazi kweli kweli. Lakini nilichukua somo moja ambalo ni sitalisahau maishani mwangu.
Mojawapo ni somo la Roho Mtakatifu. Hapo unafundishwa na maprofesa, mnaangalia Biblia inasemaje, lakini pia mnaangalia waandishi wengine wameandika nini juu ya Roho Mtakatifu. Mnaangalia upande wa evangelicals, makanisa yale ambayo tunaita mainstream churches. Tunakuja kwenye upande wa Pentecost, wanasema nini juu ya Roho Mtakatifu. Unaangalia ma commentaries, ma dictionaries, ma volume ya vitabu, alafu doctrine zote juu ya Roho Mtakatifu, alafu unakuta unazicombine together, unapata, yani unatoka pale unakuwa na uelewa mzuri wa Roho Mtakatifu kuliko wakati mwingine wote. Sasa nikachukua somo lingine linahusu kwa habari ya Paulo, maisha yake, tabia yake na nyaraka zake. Sasa katika nyaraka unapata ni kitu kinaitwa doctrine ya Paulo. Yeye ndiye ametutengenezea mafundisho makubwa ya Biblia ambayo ndio tunayatendea kazi mpaka sasa. Na wengine mpaka wanasema kitabu cha Waebrania aidha kimeandikwa na mtu ambaye kani kama Paulo, lakini bado hawajakubali au kubaliana. Lakini huyu jamaa Paul huwa ninamwaza sana, kwa sababu kuna mambo Paulo aliyafanya ambayo hayakuwepo wakati huo. Yeye alikuwa ni Farisayo, amekaa chini ya Gamalieli, akasoma, akachukua masomo yote yanayohusika. Alafu aliposoma sasa akaanza kupinga Ukristo kwa nguvu. Wakati huo anapinga Ukristo, kumbe Mungu anamwazia vinginevyo. Anaenda Damascus kupigana na Wakristo. Paul akakutana na Yesu akiwa amefufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akina Petro walikuwa na Yesu akiwa katika mwili wa kawaida. Yaani Paul alikutana na Yesu wakati Yesu ameshafanya nini? Ameshafufuka. Piga upofu. Na katika ukiangalia katika application ya Paul kupigwa upofu ni kwamba sheria ni blindness, inaleta upofu. Kwa hiyo Paulo alipigwa upofu kuonyesha kila alikuwa anakishika is nothing. Alafu sauti ikaja akasema, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Akasema, nani Bwana? Akasema, mimi ni Yesu aliyefufuka. Sasa nakutuma kwa Anania ukaingia Dameski, atakueleza ya kupasayo kufanya. Biblia inasema alipofika kwa Anania, kitu cha kwanza alichofanya Anania ni kwamba we don't know kama alimuongoza sala ya toba, hatujui, haisemi. Lakini alipomwekea mikono, Biblia inasema kuna magamba, I don't know kama ni ya nini, yalianguka chini. Paulo akaona after 3 days. Alafu akafanyiwa mambo mawili, akabatizwa. Alipobatizwa akajazwa, ajazwa Roho Mtakatifu. Alafu Paulo sasa akashuhudia kwa nguvu kubwa. Biblia inasema akashuhudia kwa nguvu kubwa na kusema ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hayo ndio mahubiri ya kwanza alipoanza Yesu nani Paul. Biblia inasema wakataka kumua. Walipotaka kumua, wanafunzi wakambeba kwa kikapu usiku, wakamshusha juu, wakamshusha chini na kikapu, akatoroka. Alipotoroka hapo, Paul akaishia jangwani. Amekaa siku nyingi. Yani from there Paul alikaa zaidi ya miaka 14 akiwa anatembea peke yake. Hatujui alikuwa anafanya nini. Kwangu mimi nilikuwa ana review tena neno la Mungu na theolojia yake, anaanza kuishape. Anasema nilikuwa jangwani siku miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu jangwani unafanya nini? Nani anayependa kukaa jangwani? Jangwa ile ni baya sana. Lina 40 degree mchana, usiku ni baridi. Alafu kuna sehemu anafika anasema nilikuwa Efeso nikapambana hayawani. We don't know kama alikuwa ni wanyama au alipambana na wanadamu.
Kwa hiyo alafu simu nyingine anasema alienda mbinguni. Anasema namjua mtu mmoja alikuwa katika roho au katika mwili sijui. Lakini Paulo unashindwa kutueleza, lakini in actual fact Paulo alikaa mbinguni, mbingu ya tatu. Yani ameenda kuwa na Baba, amekaa na Mwana, na ndiye anatueleza kwamba ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anajua everything kwa habari ya mbingu. Kwa hiyo mimi nilichofanya, naamini nyaraka za Paulo. Anachokisema ni kweli. Anachokisema tutanyanyakuliwa. Paulo hajafuga wala hajatufunga kamba. Hajatufanya eti kwa sababu hivyo. Kwa hiyo tuamini amini tu. Anasema the truth kwa sababu anaona picha ilivyo. Amekaa na Mungu, na we don't know how long Paulo alikaa na Mungu. Hatujui. Biblia inasema haijuzu mwanadamu kuyaeleza. Just imagine aliyofunuliwa Paulo mpaka Mungu akaamua kumpiga mwiba ili angalau awe na kaudhaifu cha kibinadamu. Lakini in actual fact Paulo lile lijamaa lilikuwa la ajabu sana. Na hakuna mtu ambaye alikuwa na zili ya Mungu kuliko yeye. Na hakuna mtu ambaye tena anatoka Mashariki ya Kati, anavuka bahari, anavunjikiwa mashua, alafu jamaa bado linaamini ya kwamba nitafika, bado naamini kwamba nitahubiri Injili. Safari ya kwanza, safari ya pili, safari ya tatu, anaanzisha makanisa. Wewe fikiria unafika mji wa Efeso ambao ulikuwa ni mji una temples, watu ambao wanaabudu. Tunaweza kusema sasa anaingia mpaka misikitini, anaanza kuhubiri Injili. Ana argue na maphilosophers. Anazungumza juu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Alafu anakuja mpaka wanasema kesho tutakuja tukusikilize tena. That guy is so amazing. Ndio leo hii tunapata raha. Tunasema Yesu ni Bwana kwa sababu tunaamini yale ambayo Paul ameyaandika. Ukimwambia mtoto wa mama mdogo kwa habari ya Paulo, sasa Injili tutasoma, lakini nyaraka za Paulo hatutaki. Kwa sababu zinawachapa vizuri. Sema tena amen. Sema amen. Sasa twende kwenye Wakorinto hiyo sura ya pili. Wakorinto wa pili sura ya pili, Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20.
Neno la Mungu linasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio.
Ni ndio,
Tena kwa hiyo katika yeye ni amin.
Ni amin.
Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. What does it mean? Sisi tukizishika ahadi za Mungu, Mungu anatukuzwa. Endelea.
Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo.
Nataka uandike hilo neno, kama una Biblia yako lipigie mstari, katika Kristo. Sema katika Kristo. Sema tena katika Kristo. Na dakika 15. Sema tena katika Kristo. Nataka hilo tutatembea nalo mpaka Jumapili. Hilo neno katika Kristo. Hapo ndipo ahadi zako zimelala. Na unfortunately, ngoja tu niwape break. Kanisa linataka kwenda nje ya neno la Mungu. Naposema kanisa, sizungumzii Kanani, nazungumzia mwili wa Kristo. Umeelewa ninachozungumza? Kwa mfano, huduma ya deliverance sio mbaya. Lakini ukiingia sana ndani katika hayo mafundisho, utakuta unapunguza uwezo wa neno la Mungu na pia unapunguza nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Wakati Biblia inasema katika Kristo. Kwa hiyo matokeo yake tunaangalia wanadamu kuliko kumwangalia nani? Yesu Kristo. Kama kuna wito Mungu amenipa ni mmojawapo wa hiyo, kurejeza kanisa ili lirudi katika mtiririko wa neno. Na ndio maana mara nyingi sana nimegombana na manabii, nimegombana na baadhi ya watu kwa sababu ninakazia watu kulisoma neno. Sio maana, haina maana na dharau unabii.
Nimejifunza kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu, kwa habari ya huduma, kwa habari ya mambo mengine. Basi kama tuna huduma, basi kama tuna karama, lazima hizo karama ziongozwe na neno la Mungu. Lazima hao watu waongozwe na neno la Mungu. Lazima sisi watumishi tulijali neno, basi tuangalie Kristo alichokifanya pale msalabani, na kwamba yeye ana uwezo wote. Aliposema imekwisha, mpaka laana zangu zimekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Hilo tutalishika mpaka Yesu atakaporudi. Na lazima ufunguliwe kwa sababu unalielewa neno. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sikiliza anavyosema hivi. Anasema hivi, basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta. Umepakwa mafuta. You are anointed one. Ndio maana unaitwa Mkristo. Wewe ni wa Kristo. Au wengine wanasema ninyi ni Makristo. Yaani ni mali ya Kristo. What does it mean? Ni wapakwa mafuta ya Mungu. Kabla sijapakwa mafuta haya kawaida, tayari kuna mafuta ya rohoni ambayo ni imara zaidi, ambayo yanaweza zaidi kunifungua. Na kazi ya mafuta ni kulegeza nira ambazo zimekazika katika maisha yetu. Mtu mmoja anasema amen. Hallelujah. Najua umefunga siku nzima, unashindwa kuhema vizuri, lakini ukijitia nguvu inawezekana tu. Sema tena amen. Sikiliza hivi, basi yeye atufanyaye imara, sema atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Anasema naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Yaani hapo wewe umegongwa muhuri, mama yangu, kuna muhuri umegongwa pap. Na huo muhuri uliogongwa ni wa Roho. Na umegongwa na Roho Mtakatifu. What does it mean? Arabuni, si tunaelewa? Kwa mfano, ninataka kuwa na kitu fulani. Naenda kutoa kitu kama arabuni na kiweka rehani kwamba hiki kitu usikiuze mpaka nitakaporudi nilipe gharama ya mwisho. Ndicho Yesu alichofanya. Shetani alifanyaje? Alifanya hivi. Shetani alimdanganya Adam. Title deed ya kumiliki nchi alikuwa nayo Adam. Hati miliki. Lakini Adam akamuuzia au akampa shetani bure. Na ndio maana Biblia inasema mkuu wa ulimwengu huu. Na Yesu mwenyewe alisema kabisa wazi, mkuu wa ulimwengu huu ni mwongo, tena baba wa uongo. Kwa hiyo Adamu akachukua akampa kubure. Ndio Yesu anasema alipokuja ile hati miliki aliamua kumnyang'anya jamaa. Akamnyang'anya kabisa. Alipomnyang'anya alafu akatununua sisi sote. Aliponunua sisi sote, sasa Roho Mtakatifu asema okay, this is my sons, this is my daughters, ninaweka muhuri. Kwa unapotembea, nisikilize nikwambie, nisikilize, nisikilize, nisikilize. This is so important. Unajua Kaini alimuua Habili, si ndio? Kaini alipomuua Habili, alafu akaenda mbele za Bwana, akasema Bwana, adhabu yangu ni kubwa, Mungu kila atakayeniona ataniua. Unajua Mungu alifanyaje? Alimgonga nini? Alama. Na akatoa tangazo, atakayemua Kaini adhabu yake ni mara 7 ya kile alichokifanya. Just imagine. Yaani jamaa ameua. Sasa swali linakuja, Kaini atakuwa mbinguni au atakuwa motoni? Unaelewa hiyo? Sikiliza, ukisoma Biblia vizuri, akaambiwa utakuwa vagabond, utakuwa kutangatanga, hutakuwa na makao, kila akuonaye atakuua. Sasa Kaini akasema, baba mbona hii adhabu ni kali sana? Sasa nitafanyaje? Sasa hapo katika mazungumzo Kaini alitubu. Mungu akamwekea nini? Alama. Na akatoa tangazo.
Nobody will kill Cain. Biblia inasema Cain akatoka kwenye presence ya Mungu, akajenga mji, akauita kwa mtoto wa jina lake. How comes mtu umekuwa kutangatanga na vagabond? Wewe hujasoma Biblia yako vizuri, isome mpaka mwisho, usisome tu Kaini aliua anaenda motoni. No. Sasa hapo ubongo wako kidogo sasa, mchungaji hapa kwa kweli hapo unapotupeleka si Kaini huyu huyu Kaini huyu anaenda mbinguni. We akajenga mji kuonyesha kwamba Mungu kama wewe ulivyokuwa duniani kule na mambo yote ulikuwa unayafanya na vitu vyote ulivyovifanya, alafu leo unajiita mtakatifu. Ndio maana wa ndugu zako wanasema, tuna mashaka na huyu bwana. Mimi seminari si nimesoma hapa, na nilikuwa najulikana, nilikuwa nacheza mpira, nilikuwa star kabisa. Mpaka nimecheza mpira mpaka nimeingia jeshini nacheza mpira, nikawa namba 5 ya kikosi cha Makutupora. Lakini nimeokokea pale. Na nilipookoka hawakuamini kabisa kama Abiudi ameokoka. They didn't believe me. Wakanipa muda. Wakasema haiwezekani, huyu bwana anatudanganya. Ndugu zangu neni darasa langu wakasema no, it's impossible. Wafanya kazi impossible. Baada wanaendelea, mimi naendelea tu. Siku moja mkuu wa shule, mkuu wa kituo, siku moja tuliamua kuomba watu wajazwe Roho Mtakatifu. Na sasa kwa sababu tunafukuzwa kwenye majengo, tukaenda kwenye vichaka porini kidogo, kama 25 hivi. Wakajaa Roho Mtakatifu, watoto wa watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Yaani walimu ikabidi waje wasikilize, wasema hivi, nani aliyewaruhusu mje hapa? Kelele zikawa nyingi. Ra, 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 ra. Asubuhi sasa mkuu wa kituo anakuja, namfahamu mzee wangu, anampenda sana. Akaja akasema, Abiudi come forward. Alafu tulikuwa watatu, fulani njoo, fulani njoo. Asema sasa natoa tangazo, nataka nyinyi muamue kuanzia leo mhubiri injili, muendelee kuhubiri injili au mbaki kuwa wanafunzi wa seminari. Mkiendelea na injili tunawafukuza. Moyoni mwangu nilisema nitafanya yote. Alafu Mungu aje. Alafu sasa tukamaliza, tukaenda kwenye sala, kwenye chapo, tukamaliza chapo, tukanongeneza, sasa bwana twendeni tukamuone mkuu wa kituo, tuongee naye, tumwambie si tumekosea, ni watoto wako. Yaani tungekuja kukuomba ruhusa, lakini sasa tumekosea. Hata tukaingia kweli, sasa mnasemaje? Sasa bwana mzee, sisi tumekosea bwana, unajua sisi ni watoto wako. Sasa hamna tatizo. Sasa tukasemaje? Naomba utuombee. Tukapiga magoti, afanye nini? Atuombee. Sasa mimi ndio natakiwa kuombewa. Nikamwambia safi kabisa, piga magoti tu. Yaani tulishusha maombi. Alafu sijui ujasiri huo tuliupata wapi jamani? Wanafunzi hao. Yaani from there hakusema, yaani mpaka leo anatuheshimu na wanasema bwana Abiudi, yani ungekuwepo tu hiki. Na tulitoka wafanyakazi wameokoka. Yaani sijui bwana, mambo mengine ya Mungu unaamua kuyaacha yalivyo. Lakini Bwana alitusaidia. Na kwa uchanga tulionao, Mungu akaamua kutusaidia na kuwa pamoja nasi. Tukatoka pale tukiwa na ujasiri mwingi. Walisema watafeli walokole hawa, lakini tukapasua madivision 1, tukaondoka tukaingia. Nimeingia chuo kikuu nina gitaa langu. Wakasema wewe hatuji kucheza mziki hapa, utafeli wewe. Nikasema sitafeli, nitapiga mziki wangu na nitaondoka nikiwa na ujasiri. Na nikamaliza chuo. Umewekwa muhuri. Huo muhuri unadumu. Shetani akikuona, hata kabla hujamkemea, anajua kabisa wewe ni moto ulao. Sema amen. Kwa sababu umepakwa mafuta. Tumalize na neno hili. Tumalize na neno hili. Mstari wa 23.
Lakini mimi namuita Mungu awe shahidi juu ya roho yangu, Ya kwamba katika kuwahurumia sijafika Korintho. Si kwamba tunatawala imani yenu, bali tu wasaidizi wa furaha yenu. Maana kwa imani yenu mnasimama.
Unaona? Mnasimama. Okay, twende Wagalatia 3. Wagalatia 3:15 hadi 18.
Neno la Mungu linasema,
Unaona Paulo anavyosema hapa. Hapo ndipo tutakapoanza kutembea sasa kesho, na hiyo mtembeo ambao tunauanza.
Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alithibitishaye, alibatilishaye wala kuliongeza neno.
Alibatilishaye, Kuliongeza neno. Sikiliza hapo.
Basi ahadi zilizonenwa kwa Ibrahim
Ahadi zilizonenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake.
na kwa uzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo.
Unaona? Yani Kristo.
Nisemalo ni
Nilisema hivi samani, nilisema jana kwamba hizi zote ahadi ambazo zimezungumzwa kwa habari ya Ibrahim, kwa habari ya nchi ya ahadi, kwa habari sijui vitu gani, kwa utarithi utafanya nini, uzao wako utakuwa mwingi na nini, zilikuwa zinalenga mtu mmoja tu, zilikuwa zinamlenga Kristo. Tuko pamoja? Ndio hapa anasema ahadi hiyo, endelea, anasemaje? Anasema kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Na huyu Yesu alizungumzwa kuanzia Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Ndio ahadi ilipoanza hapo. Wakati Mungu anamwambia Hawa, anamwambiaje Hawa? Anamwambia uzao wako utamponda jamaa kichwa. Your seed. Akaja kwa Ibrahim, seed. Akaja kwa Isaka, seed. Akaja kwa Yakobo, the same inaendelea mpaka Yesu alipozaliwa na Mariamu. Asa Paul anasema uzao, anasema uzao kama ni mmoja, the same is a seed. Anasema sasa, anasema kwamba huyo sasa ni Yesu Kristo, yani Kristo. Sasa mstari wa 17, ngoja niendelee alafu tumalize. Nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye halitangui hata kuibatilisha ile ahadi. You know, Torati hakubadilisha ahadi ya Mungu. Maana Torati ilikuja baada ya nani? Baada ya Ibrahim. Kwa hiyo ahadi ilitangulia kabla ya Torati. Torati ilikuwa by the way, kwa sababu Mungu ilibidi awape kiongozi. Ndio Torati inaitwa kiongozi. Unasikia? Torati inaitwa nani? Kiongozi. Anasema Torati iliyotokea miaka 400. Anasema kwa maana urithi ukiwa kwa sheria haui tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahim kwa njia ya ahadi. Kwa hiyo ahadi ilikuja kwanza kabla ya Torati. Biblia inasema Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa. Unaona hiyo, Paulo anasema hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi, ora sakarama, hata aje Kristo, iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Basi je, Torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha. Kwa kuwa kama ingelitolewa sheria iwezayo kuhuisha, yakini haki ingelipatikana kwa sheria. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo vitu vyote tunavyovifanya vimefungwa kuja kwa Yesu Kristo. Ahadi zote za Mungu zinakuja kukamilika kwa sababu Yesu amekuja.
Na Yesu amekuja kwako wewe, inaleta maana zaidi kwa sababu huyu aliyekuja hujamdharau, hujamkataa, umemkubali. Sasa kwa sababu umemkubali huyu Yesu Kristo, hutakiwi tena kuendelea kuwa na mateso, hutakiwi tena kuteseka katika maisha yako, hutakiwi tena kulalamika kwamba una laana, bali umempokea Kristo, unakuwa huru kweli kweli, kwa sababu hiyo ni ahadi ya Mungu, ni kamili, hadanganyi na inatosha kukuendeleza katika maisha yako yote. Mtu mmoja anapiga kelele aseme amen. Na hilo ni la muhimu sana. Hatuhubiri kitu kingine. Mafundisho yetu, kuhubiri kwetu hakupo katika namna nyingine. Hatutukuzi siku badala ya kumtukuza Kristo. Hatutukuzi kanisa badala ya kumwinua Yesu katika kanisa. Hatutukuzi jinsi tulivyo, bali tunamuinua Kristo. Hatutukuzi mali zetu tulizo nazo, wala vyeo vyetu tulivyo navyo, wala elimu yetu tulio nayo. Katika elimu yetu tunamtukuza yeye aliye hai. Katika mali zetu tunamtukuza yeye. Katika utajiri wote yeye anainuliwa. Katika mambo yetu yeye ora sa. Unaonaje ukiwa na gari la fahari huku una Yesu ndani yako unabubujika, unakuwa unatembea kwa. Unaonaje kijana umeoa mke mzuri alafu hubabaishi? Dada umeolewa na mwanamume mzuri alafu hakuna kubabaika. Unakuwa na ujasiri katika maisha yako. Na Mungu huyu atakutetea, atakusaidia. Ninaamini kabisa tukimkamata Yesu Kristo, huu ukiwa ambao unaweza kujitokeza hautakuwepo. Tutasonga mbele kwa nguvu ile ile na zaidi, na tutafanya kuliko kupita kawaida, na tutamwona Mungu akifanya, na tutaona watu wakifunguliwa, tutaona watu wakiponywa magonjwa yao, kwa sababu tumeamua kumkamata Yesu Kristo katikati ya huzuni, katikati ya majonzi. Tunasema tumegongwa muhuri kwa njia ya Roho Mtakatifu, sisi ni mali ya Kristo, na lazima tutasonga mbele, na lazima tumuone huyu, na lazima tutatoboa, kwa sababu tunayo ahadi kubwa mno ambayo ni ya thamani, ambayo ni Yesu Kristo katika maisha yetu. Sema amen kwa nguvu. Nikusikie tena ukisema amen. Sema amen mpaka shetani asikie amen. That's better. Sasa ya Yesu sema amen, Yesu asikie. Woo! Hallelujah! Simama hapo kwa miguu yako. Kesho usikose. Mtindo wetu ni ule ule, tunaanza na maombi alafu tunamaliza. Naomba waimbaji tuimbe kaumbo kamoja tumshukuru Mungu alafu twende nyumbani. Wengine wamepika kande, wengine wamepika mlenda. Simama tu kwa miguu yako miwili. Yaani
Hakuna.
ngoja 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 ngoja. Ngoja ngoja. Karibieni hapa niwaone. Karibieni tu hapa. Tuimbe pamoja. All right. Haya, nataka ufungue kinywa chako, inua mikono yako juu mbele za Bwana. Naomba umshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Tunakushukuru Bwana. Tunakushukuru ee Yehova. Tunashukuru kwa wema wako. Tunashukuru Mungu sababu umetupiga muhuri. Sisi ni watoto wako. Sisi ni watoto wako Bwana. Sisi ni watoto wako Mungu. Sisi ni wako wa kike na wa kiume. Baba tunakushukuru. Baba tunakuinua. Tunasema asante Bwana. Asante Bwana. Asante Mfalme. Thank you Jesus. Hakika wema na fadhili zitanifuata
Nyumbani mwa Bwana Hakika wema nazo fadhili
Oh.
zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Imba tena.
Hakika wema nazo fadhili
Zitanifuata. Haleluya.
zitanifuata mimi,
Oh, nitakaa
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
siku zote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, hakika hukutuacha wakiwa. Hakika Mungu wangu na Baba yangu, unazidi kututetea, unazidi kutufundisha ili tuweze kupiga hatua kwenda mbele. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakurudishia sifa na utukufu wewe uliye Mungu, unayejua mioyo yetu, unayejua kile tunachokihitaji, unayejua kile cha kutufundisha. Baba yangu na Mungu wangu, tunazidi kukukaribia wewe. Hatuna Mungu mwingine, hatuna baba mwingine bali ni wewe Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kila neno linalotubiriwa na kila neno linalotufundisha. Mungu wangu, fungua masikio yetu na mioyo yetu tukaelewe na kulishikia na kulifanyia kazi. Unayo sababu ya kutufundisha Bwana, unayo sababu ya kutaka tukuombe, unayo sababu Bwana Yesu. Tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu wetu. Asante Mungu, asante Baba kwa kila tulichokifundishwa. Tunakushukuru wewe, tunakutukuza wewe, tunajiweka mikononi mwako. Hata saa hizi tunapoanza kuondoka tena hapa, Mungu, tuendelee kutafakari katika mioyo yetu yale tunayofundishwa Bwana, yale tunayoambiwa Mungu, yazidi kutenda kazi, yazidi kutuimarisha, yazidi kusimama katika utusimame katika uwepo wako. Asante kwa maana utatulinda, utatufikisha tena nyumbani salama, na usiku wa leo utakuwa pamoja na sisi hadi utakapoturudisha tena kesho. Tunaweka watumishi wako mikononi mwako, uzidi kuwapa mafunuo na mafundisho ya kuweza kutufundisha ili tukapige hatua nyingine mbele. Asante Yesu Kristo, kwa maana wewe ni Mungu wetu na Baba yetu, na kamwe hauwezi kutuacha. Asante Baba, ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru mbele zako. Amen.
Amen, amen. Karibu baba. Karibu mchungaji.